Kama ambavyo niliamua kuja kwenu na kukuoa, ndivyo ambavyo naamua pia kutengua ndoa yetu kwa tamko hili la kusema sio wanandoa tena. Na akili zangu timamu na nimeamua kwa hiari yangu. So sihitaji discussion ya aina yoyote na wala sihitaji maswali ya aina yoyote. I'm done.
Hivi Manyanya unaongea nini wewe? Yaani unasema nini?
I said no discussion. Siwezi kuishi na mwanamke msaliti.
Huwezi kuishi na mwanamke msaliti? Kwa hiyo mimi ndo nilitakiwa niwe naishi na mwanaume msaliti, si ndivyo? Kwa hiyo Manyanya, wewe ulisahau kama ulikuwa na mwanamke nje bado ukampa mimba na bado nikaendelea kuishi na wewe, na sijaenda siku moja kukwambia kwamba tuachane. Umesahau yote hayo? Au kwangu mimi ni sawa, natakiwa niishi na mwanaume ambaye ananisaliti kila siku, niichukulie kawaida, uione kwamba ilikuwa ananitesa, si ndivyo? Eh? Alafu ngoja nikwambie kitu Manyanya. Hakuna kipindi ambacho nilipitia maisha magumu, nilisikia moyo wangu unawaka moto kama kipindi ambacho nilijua na mwanamke, still ukakataa kuachana naye na bado ukaniambia kwamba nifanye chochote. Oe, nilisikia kuumia na wewe, yaani wewe ndio chanzo cha haya yote. Yaani wewe ndio ulinifanya nifanye vitu ambavyo mpaka kesho nikivifikiria vinanitesa kwenye maisha yangu, sijawahi kuacha kujuta. Ni wewe. Wewe ndio kila kitu. Sijui unaelewa. Sio kama najitetea, lakini nimefanya vyote hivi ni kwa sababu yako. Yaani nilihisi nikitembea na watu huko, nikitembea na mtu tofauti tofauti, basi eti hata nitapata amani kwenye moyo wangu. Ni wewe Manyanya.
Wewe. Hivyo nakisikia kile ambacho nakizungumza. Like kama ungekuwa na hekima walau theluthi, usingeweza kuongea upumbavu kama huu ambao unazungumza. Kwa sababu maana yake ni kwamba sasa unamaanisha sasa, yani unashindana na mume wako katika kila ambacho anafanya. Kwa hata kama mimi nimefanya kitu kwa bahati mbaya, wewe utalipa kwa makusudi. Tunatengeneza ligi ndani ya ndoa ama tunatengeneza muafaka na kuishi vizuri kwenye ndoa? Are you insane?
Ino dunia